Ni siku nyingine nzuri kabisa, karibu sana, ikiwa ni Februari 13 leo. Karibu sana tufahamu habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti, kwenye gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Magazeti haya tayari yana taarifa mbalimbali za nyumbani, lakini pia habari za burudani na michezo zinasheheni humu. Nitakufahamisha vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti ya leo. Kama kawaida, nikufahamisha msamiati wa leo ambapo ni neno budhara. Budhara maana yake ni matumizi mabaya ya mali au kitu chochote cha thamani. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Nianze na ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo. Habari kubwa ni ya waliouziwa nyumba za serikali matatani. Haya, lakini pia viwanda marufuku kuagiza sukari nje na benki za jitosa kubadilisha fedha za kigeni. Na habari nyingine, ajuza akabwa na kubakwa Dodoma afa. Ukurasa wa tatu una undani wa taarifa hiyo. Lakini watatu kizimbani Njombe, mauaji ya watoto. Habari hiyo pia nayo leo imeandikwa kwenye gazeti hili. Upande wa michezo, Simba heshima imerudi, ipo habari hiyo. Lakini Zahera adai Mobaka ataiua Simba. Lakini pia mabeki Yanga wawaundia tume Okwi Kagere na Rayvanny alikubali HabariLeo. Ni kwenye ukurasa wa michezo kwenye magazeti haya, kwenye gazeti hili la HabariLeo hii leo kuna vichwa vya habari vya namna hiyo. Nigeuze kwenye upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa ukurasa wa mbele hii leo ni ya serikali kutotoa vibali vya uagizaji sukari kwa wazalishaji wa ndani, lakini pia Tanzania kusaini mkataba wa uwekezaji na Hong Kong. Ipo habari hiyo. Habari nyingine ya mawaziri wataka maelezo juu ya mradi wa kituo cha forodha cha pamoja Horohoro. Ipo habari hiyo. Watuhumiwa wa mauaji ya watoto Njombe wafikishwa mahakamani. Undani wa taarifa hizo umesheheni hii leo kwenye gazeti hili la Daily News. Kwenye upande wa michezo habari kubwa ni ya Simba yalipa kisasi kwa Waarabu na kupanda nafasi ya pili, lakini pia bodi ya ligi yawafungia waamuzi wa mechi ya Yanga dhidi ya Coastal. La JKU ya tinga robo fainali kombe la FA Zanzibar. Ni kwenye ukurasa wa michezo kuna vichwa vya habari vya namna hiyo hii leo kwenye gazeti la Daily News. Nimekufahamisha pia kwenye ukurasa wa mbele vichwa vya habari ili uweze kusoma undani wa taarifa hizo. Hizo ni dondoo tu kwa ufupi sana kwenye kurasa za mbele, lakini pia kunakuwa na makala mbalimbali zinasheheni kwenye magazeti haya. Cha msingi ni wewe tu kupata nakala yako, la sivyo basi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante sana na siku njema.